Kuna kamati maalum ambayo sasa imeundwa kati ya mwekezaji na trustees. Wanapitia kitu kinaitwa shareholders agreement, makubaliano mapya. Wakishamaliza hiyo shareholders agreement, kuna mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye katiba yanaenda sasa kuingizwa kwenye kampuni kule. Kwa mfano, mbia wa kampuni kule alikuwa ni Simba Holding, sasa imebadilika ni trustees wenyewe. Kwa hiyo itatolewa Simba Holding, ataingia trustees, na mengine yote ambayo yatatokea ndani ya shareholders agreement yataenda kubadilishwa kule BRELA ili yasomeke vizuri. Kwa hiyo tunasubiri hiyo kamati imalize kazi yake, tumalize shareholders agreement, twende tubadilishe kule BRELA, kampuni ziwe sawa na mambo yanaendelea.
Kwa kujazia hapo, naona kuna haja ligi ya Tanzania ikaongeza idadi ya wachezaji wa kigeni kwa sababu kwa mazungumzo yalivyo kama uhitaji upo.
Mimi mpaka sasa sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni. Sioni sababu. Naona 12 wanatosha, na hata huyu wanatafuta kupitia sijui milango ya pembeni ya nini, hii ifungwe kabisa. Hamna sababu hata moja. Kama unaweza kupata wachezaji 12 wa kigeni wazuri, wanatosha kabisa kuchallenge ubingwa wa Afrika, na tunakaribia huko. Tunakaribia huko kabisa. Kwa hiyo sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni, ila pia sioni sababu ya kupunguza, kwa sababu inaleta ushindani mzuri. Unakuta katika wanaanza 11, kuna 4, 5 mpaka 6 wanapenya wa Tanzania, na they have to raise their level ili kuwaweka foreigner nje. Kwa hiyo msichukie sana foreigner akikaa nje, ni kwamba mzao amefanya nini? Ame raise the standard, anamweka nje foreigner. Foreigner sio na automatic. Mtu asicheze kwa ajili ya kopi ya passport, acheze kwenye uwezo wa uwanjani. Ndio uzuri wa kuwa na wachezaji 12. Yeah.
Mawili ya mwisho.